Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa NOEL Enoki.
NOEL anafanya shughuli gani au anashughulika na nini?
Mimi ni fundi bomba.
Fundi bomba.
Yeah.
Yaani plumber.
Yeah,
Tuongelee katika sanaa. Sanaa umeanza mwaka gani?
Sanaa nimeanza muda sana. Sanaa nimeanza muda tangu mwaka 2000 nipo kwenye sanaa.
Kundi lako la kwanza la sanaa linaitwaje?
Kundi langu la sanaa la kwanza lilikuwa naitwa Katronia.
Nani alikuambia kama una kipaji?
Ni mimi mwenyewe tu nilitafuta sana kipaji, nimejaribu kucheza vipaji vingi sana, mpira nimecheza, nimedensi, lakini nikaona huku sipo. Sasa nikaa nikikaa na watu naona wanacheka cheka, wakaja kuniambia bwana, inabidi uende kwa kina Lingo, kina Tini utafanikiwa. Nikaona kumbe nina kipaji cha uchekeshaji.
Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo unataka kuniambia nani alikuinspire kuingia katika mambo ya filamu hasa?
Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Richard Maujuzi, naye yupo kwenye masuala ya sanaa sanaa, ndo aliniambia bwana unaweza kufanya kitu fulani. Na kuna mtu mmoja anaitwa Nasri Kani Shaibu, naye ndo aliniingiza huko, akaniambia mdogo wangu unaweza kufanya kitu fulani. Nakubali sana ndugu zangu.
Movie yako ya kwanza kuigiza ilikuwa inaitwaje?
Movie ya kwanza kabisa kushuti bwana sikumbuki, maana ni muda mrefu sana nilicheza kama mwanafunzi. Ni muda mrefu sana, nikaambiwa itatoka itatoka, lakini baadaye wakaja kuniambia bwana tutakuletea CD, lakini CD nayo sikupewa, ikaishia hivyo hivyo.
Ni msanii gani hapa Bongo unamkubali zaidi ambaye unapenda kufuata nyayo zake?
Wasanii wengi sana, wasanii wengi sana. Kama kwenye komedi waga napenda sana kuwafuatilia kama Chumvi Nyingi na Nyau. Ambaye ipo kwenye kundi moja na Chumvi Nyingi.
Unafikiri wasanii wanaochipukia wanafeli wapi hasa kwenye sanaa?
Hapa huyo msanii sio mara moja sio mara mbili, waga namuonaga anapita kapitaga anapita kapita. Wasanii wengi sana wakishajua kama wana kitu fulani ambacho wanacho, wanajidai. Yaani unakuta msanii analinga, unaweza ukamuita kwenye kazi, bwana hebu njoo sehemu fulani kuna kazi, japokuwa pesa hakuna, lakini unakuta msanii anajivuta, anafanya anavyotaka yeye. Issue ni kujitoa. Ukijitoa basi na sanaa itakutoa, utataka unapotaka kwenda.
Sawa sawa. Sasa mimi nataka nikuulize swali moja, nikurudishe nyuma kwenye makundi ya sanaa. Nini hasa chanzo kinafanya makundi ya sanaa kuvunjika?
Sana sana hakuna kitu kikubwa sana kama mahusiano. Mahusiano ndo kitu ambacho kinavunja sana makundi ya sanaa. Yaani unakuta huyu anatembea na huyu, huyu naye anatembea na huyu, baadaye anakuja anakorogeana korogeana ndani mule, ugomvi, sababu sababu ambazo hazieleweki, makundi yanavunjika. Ila bila mapenzi wala mahusiano kundi linakuwa liko vizuri.
Sawa sawa. Sasa nini kifanyike ili makundi ya sanaa yanayoanzishwa na vijana ambao wana ndoto yaweze kudumu na kuwa imara zaidi?
Cha kwanza mahusiano yasiwepo. Mahusiano yasiwepo ndani ya kundi. Kama mahusiano ya watu kupo ndani ya kundi, basi kundi linaweza likasimama imara, na unafiki unafiki ule wa chini chini, maneno maneno ya chini chini asiwepo. Ila mkijitoa kama nyinyi kama nyinyi mkisema bwana tunataka tufanye kitu fulani, hakuna mapenzi, hakuna kitu chochote ambacho kitaleta mkanganyiko, basi kundi linakuwa liko vizuri. Haya.
Turudi kwenye movie yako ambayo tunaitambua inaitwa Maiti ya Mke. Ilikuwaje na ulicheza, ilikuwaje ukahitajiwa kwenye movie na ulicheza kama nani?
Mpaka kufika kwenye ile movie ni mwandishi ndo alitaka niwepo katika ile movie, na akaniambia bwana wewe unaweza ukafaa kama kucheza mlevi. Akasema hebu jaribu kwanza kufanya kama mlevi, nikajaribu, akaona kweli nafaa, na ndo nikaingia mule kwenye movie ambayo unaona Maiti ya Mke Wangu.
Hongera sana.
Asante sana.
Umetisha kwenye ile movie.
Asante sana.
Nimeona kazi yako.
Nashukuru, nashukuru. Kidogo kidogo tunajitahidi tahidi, tunajivuta vuta.
Changamoto gani uliipata wakati una shoot ile movie ama mnatengeneza ile movie? Ni changamoto gani ambayo ulikumbana nayo ambayo ukaona da kweli movie ni ngumu?
Changamoto haikuwa kubwa sana. Changamoto waga sehemu kama zile zinakuwaga changamoto sana ni chakula, alafu na watu kuto kuwa serious katika kazi. Kwa hiyo unaweza kipande kimoja mkarudia mara tatu, mara nne, mara tano, alafu unakuta sehemu nyingine mnaweza mkaenda umeme hakuna, kamera ikaisha chaji.
Mambo akajitokeza, changamoto zipo kwenye kushuti, zipo.
Sawa sawa.
Haya.
Basi nataka ushauri sasa, kama serikali au watu wanaokuangalia ama wadau. Mfano unapata wadau wa kusaidia katika mambo ya filamu. Yaani unahitaji kwamba wasaidie kwa upande gani au kwa kitu gani unaweza kusaidia ili kuinua sanaa watu ambao wana vipaji lakini hawatambuliki.
Kiufupi serikali inafanya vitu vingi. Serikali inafanya vitu vingi na serikali inatambua kabisa kama kuna sanaa na kuna baadhi ya sehemu ambazo zimeinuliwa kwenye sanaa, lakini wasanii wenyewe ndo wanashindwa kujitambua kwamba nifanye kitu fulani kitu fulani, ila serikali inajitahidi sana kuinua vipaji, ila wasanii ambao tunahitaji kufika sehemu fulani tuinuke, tusikae kae mpaka usubirie kikufuate nyumbani kwako. Inuka, kama unasikia kwamba kuna sehemu kunahitaji wasanii, basi nenda kajaribu, unaweza ukafanya na ukapita. Unacheka?
Mbali na kuigiza mlevi, unaweza kuigiza kipande kingine cha ukiwa serious zaidi.
Ya. Na wewe?
Lakini unaonekana unapendezea sana ukiigiza mlevi. Ni kwamba ni kweli unalewaga, yani wewe ni mlevi au ni character tu?
Hapana, kuna maisha afu na kuna sanaa.
Hivi si unaona hapa leo ujanja? Eh? Mbona tumekaa hapa tunaongea mtu na mamake safi kabisa. Hivi tunataka watoto wa kiume tunasema majembe, nimezaa jembe. Ushauri kama hivi unakaa na mamako ukiwa mzima kabisa. Haya sasa huo ushauri ungekuwa haujalewa, unafikia hayo yote yangetokea. Unakumbuka yale ujinga uliofanya kule kwenye pombe za watu kule.
Kiukweli pombe natumiaga, lakini sijawahi kulewa kama kulewa ile kuwa ila nakunywaga tu kistaarabu, naenda nyumbani na ila sini ambazo napenda sana ni ulevi, uganga, na ukinipa serious nacheza napo.
Umeoa au una familia?
Kwenye koa hapo kiukweli sijaoa, ila familia ninazo na watoto wawili na wake wawili.
Hongera sana.
Asante.
Unaonekana unafanya kazi.
Kujituma kijana, damu bado changa.
Swali la kizushi.
Sawa.
Ili ifike saa 7 kamili, itakiwa saa 6 dakika ngapi?
Ili ifike saa 7 kamili. Inatakiwa saa 6 dakika 59.
Ni kweli? Ili ifike saa 7 kamili, inatakiwa saa 6 dakika ngapi?
Iwe saa 7 kamili.
Basi asante sana kwa kushiriki bwana. Na karibu sana JP. Na pole kwa changamoto ya mkono bwana. Ni katika sanaa au katika shughuli zako?
Hapana, shughuli zangu za kimaisha, kutafuta ugali.
Basi hongera sana. Na asante.
Basi sawa.
Sasa warakishi sasa.
Sawa.
Sele sele.
Bado nilikuwa na NOEL hapa aka Kaka Mlevi, maarufu kama Kaka Mlevi katika interview na JP. Basi asanteni sana. Nyuma ya kamera kwa JP na studio za JP. Usisahau kutufollow na kutushika mkono katika kazi zetu za sanaa.